Alhamdulillah, alhamdulillah khaliq al-ardi was samawat, wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi khairil bariyat wa ala alihi wa ashabihi tuqat al-hudat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa biqalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma Dalailul Khairat ambacho ni kitabu kikubwa sana katika fikra iliyoniingia, kwa kuwa kitabu hichi kimekusanya swala za mtume mwenyewe ambazo alifundisha maswahaba kumswalia yeye. Maswahaba walimwambia mtume, tutakuswali vipi? Kaifa nusalli alaika, tutakuswalia vipi? Mtume ndo akamwambia za salatu Ibrahimia. Ziko hapa salatu Ibrahimia zaidi ya 30, zote ni katika hadithi za mtume. Sasa hapo umepata baraka za mtume, umepata na swala ya mtume. Kisha baada ya salatu Ibrahimia zinazobakia ni furu, ni vitaga vyake. Kuna swala za maswahaba, kuna swala za tabiina, kuna swala za tabiu tabiina, kuna swala za maimamu. Sasa fikiria, hawa wote hawa ni mawalii, na hao wote wamemswalia mtume sana, na hao wote wamemuona mtume, na hao wote ndimi zao, milimi yao ilikuwa hawajui kusengenya, hawajui kusema urongo, hawajui kutia fitna, hawajui kuzua. Wao ni dhikrullah na salatu ala rasulillah, yani wao wamtaja Mungu tu na kumswalia mtume. Yani ndimi zao hazina makosa, hazina madhambi, mawali wa Mwenyezi Mungu wao. Sasa hawa wao wenyewe wana baraka, na swala zao zina baraka, na maneno yao yana baraka, na wamepata daraja. Kila alotunga swala ya mtume amemwona mtume, kila alotunga swala ya mtume. Na swala za mtume ziko zaidi ya 5,000, ziko zaidi ya 5,000, yani watu waliomswalia. Habib Ahmad Muhammad Mihdhar sahibu Guera wa sahibu Sharia, kesho ndo siku yake ya kufa, kesho ndo siku yake ya kufa. Kwa hivyo kesho tutamfanyia ida sharia pale madrasa, Baada ya asri tutamfanyia ida sharia siku yake sahibu Guera, sahibu ida sharia. Kesho ndo tarehe 7 Safar, ndio siku aliyokufa. Yeye peke yake ana swala za mtume zaidi ya 400 zake binafsi tu alozitunga yeye zaidi ya 400. Haya, na kam kina Sheikh Yusuf Ismail An-Nabahani ana swala ngapi? Na wangapi na wangapi? Sasa swala kama hizi ni swala ambazo kwamba zina thawabu. Sasa hilo ni la pili. Mwanzo kwa swala za mtume na mwenyewe ziko hapo. Kisha ni swala za maswahaba na tabiina, tabi tabiina na maimamu na mawali ziko hapo. Kisha kwa ndimi zao. Kisha kuna sifa za mtume hapa zimejaa. Majina ya mtume yako hapa, Dua ziko hapa, Swala za mtume ziko hapa, sifa za mtume kila sampuli. Kwa kitabu hichi kimekusanya, ukikisoma hichi wapata baraka za mawali wote na wapata baraka za wenye swala. Na mtu wa kwanza mwenye baraka Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hao mawali wamepata uwali kwa sababu ya mtume. Ndio mmoja asema hawa mawali ni mawaziri wa mtume, na wamepata siri za mtume ndio wakawa mawali. Wamepata baraka za mtume wakawa ndio mawali. Sababu asili yote ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yudhina anwara linasi, yeye ndio jua na wengine wote ni nyota, hudhiri nuru zake katika giza. Faqa nabiyina fi khalqin wala mudanu fi ilmin, ameshinda mitume. Ndio ile akasema laulau ma khuliqat shamsun wala qamar wala sama wala lawhun wala qalam. Yani mtume ndio kila kitu. Lao si mtume dunia, laulau lam tukhraj dunya min al-adami, haingetolewa dunia to. Wengine laulau lam yukhraj dunya pia, laulau lam tukhraj, yani lao si mtume dunia haingelikuwepo, na kama dunia hatukuwepo na sisi tulikuwepo, Niko hatuko. Kwa Kwa dunia ndio tumewekwa sisi. Na lao si mtume hata Nabii Adam angeliumbwa, laula Muhammadun, na mtume Mwenyezi Mungu ambaye mtume lao Mwenyezi Mungu ambaye Sayyidina Adam, laula Muhammadun ma khalaqtuka, lao si Muhammad singelikuumba wewe. Sasa ikiwa Adam lao si mtume hangeliumbwa, na kama hakuumbwa Adam si ndio iliumbwa sisi? Baba yetu nani? Sasa kama kuumbwa
Hatungekuwepo.
hatungelikuweko. Kwa hiyo sasa kuumbwa kwetu kumeumbwa Adam. Mmenielewa? Nikwambia hoja tunakhlia. Sasa kama babako hakuumbwa wewe ungeliumbwa, ungelizaliwa? Basi sababu kuzaliwa na kama baba hakayuko labda angekuwa Nabii Isa labda. Kwa sababu ya laula Muhammadu ma khalaqtuka, lao si mtume singelikuumba. Kwa yote sharafu mtume. Kwa hivyo dalail wa khairati tushikane nao swala mtume. So shike hapa tu wewe nyumbani, msikitini, yani soma wakati wote temo. Swala mtume haina zamani, swala mtume haina makani, swala mtume haina munasib, swala mtume haina hali. Wewe umeswali mtume nyumbani, barabarani, mahali kokote, haina mnasaba. Siku zote za kumswalia mtume, hata mwezi wa Ramadhani waweza kumswalia mtume mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ile hadithi ya Ramadhani, bauda man adraka Ramadhana falam yughfar lahu, kwa mbali kama Mwenyezi Mungu alipata Ramadhani asamehe, bali bauda man adraka walidayhi falam yughfar, amekaa mbali alipata wazazi wake wa hai na hakusamehewa. Kisha tatu, bauda man dhukita indahu. Hii ni hadithi imekuja kwa Ramadhani, lakini bauda man dhukita indahu falam yusalli alayhi, yani kumbana na rehema Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba ametaja na mtume asimswalie. Ndio ukaona salafu na swala kina Al-Habshi, ukiangalia swala zao za tarawih watia swala ya mtume, Allahumma salli ala sayyidina ma khalaqta, Allahumma salli ala Muhammad adada ma alimta wa mila ma alimta. Umeona adada ma atia swala mtume. Ndio ukaona salafu na swala umetokea ile khitami ile madihi yote swala mtume. Ndio kina Al-Habshi hata kwenye darasa kina Habib Saleh darasa Ramadhani kusoma madihi, kusoma burda, kusoma hamzia nini, ipatikane swala mtume katika Ramadhani. Haianzi darasa mpaka kusoma nini mnasoma katika darasa baada al-maghrib, hii ni burda na hamzia. Basi Ramadhani pia Al-Habib Saleh kabla ya darasa zikisomwa hizo. Kwa nini ipatikane swala ya mtume? Baada ya tarawih kwa nini? Kaitwa madihi. Ile madihi ndio sifa za mtume. Maana bila shaka ukimsifu mtume utamswalia mtume. Kwa hiyo swala za mtume tushikane nazo. Itoshe, usipate lolote utapata thawabu. Isitoshe 1 kwa 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000. Man salla alayya salatan wahida sallallahu biha alayhi ashra, man salla alayya ashra sallallahu alayhi biha 100. Hebu chukua bongo lako. Hivi hii ni swala kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Je, ni swala ngapi ambapo kwamba tumeswalia hapa? Moja ni kwa 10. Je, hizi zafika ngapi? Hebu tutataka uzihesabu wewe kuanzia ile Jumaa. Mwanzo ile majina mtume tu pale 201, hiyo 200 tayari. Hazile kwa zitafika 1000 na ikifika 1000 maana atakuwa mara ngapi? 10,000. Wewe kisha kufika 1000 tu, Mtume asema man salla alayya fi yawmi alfa marra, mwenye kuswala mimi kwa siku mara 1000, basi harama Allahu jasada wala nar, mwili wake hautogusa moto, ataingia motoni. Wakataba Allahu baina ainai bara'atu minan nifaq wa bara'atu minan nar, na Mungu ataandika katika macho yako huyu si mnafiki na huyu haingii motoni. Yani utapata certificate kwa mtu motoni ukimswalia mara 1000, na sisi tumemswalia zaidi ya mara 1000. Je, takuwa sisi watu wa peponi? Bila shaka. Wamswalia mtume ndio watu wa peponi, wasimswalia mtume ndio watu wa motoni.
Watu wa motoni.
Man akhta salata alayya au man nasiya salata alayya nasiya tariqan ila janna au nasiya tariqan janna, mwenye kuacha kuniswalia basi na ataacha njia kwenda peponi. Lazima tumswalie mtume.
Tukitaka pepo tumswalie Mtume, tukitaka tumuone Mtume usingizini tumswalie Mtume, tukitaka shida zetu ziondoke tumswalie Mtume, tukitaka tupate furaha tumswalie Mtume, tutaka tuondoke na dhiki zetu tumswalie Mtume, tutaka tuondoke na maradhi tumswalie Mtume, tutaka elimu tumswalie Mtume, bali tukitaka uwalii pia tumswalie Mtume. Bali tumeambiwa kwa hii ni Dalail Khairati, kuna wengi wamekuwa mawalii kwa sababu kusoma Dalail Khairati, yani pata daraja ya wilaya wa mawalii. Kuna wengine wamepata uwalii kwa sababu kusoma Ahlu Badri, kule kutawasa na Al-Badri wamekuwa mawalii. Kwa hiyo tukitaka uwalii ni kushikana na swala za Mtume, ndio utaona wale mawalii hawawi ila katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwingine hakuna mawalii wapingao, hakuna mawalii. Wewe nikuuliza swali, ushasikia Wahabi ni walii? Na wauliza nyinyi, ushasikia kuna Wahabi mmoja ni walii? Hawezi kuwa mawalii wale. Watu hamtaki Mtume, watu wamshika Mtume. Hakuna, haijatokea katika history kwa Wahabi ni wali. Mpaka ushikane na Mtume, umpende Mtume, umswalie Mtume, umsifu Mtume, ufuate sunna za Mtume. Na sunna za Mtume ni nyingi, sio sema sio kufuata sunna za Mtume tuweka ndevu, tuweka tuvaa kanzu fupi. Hizo si, hiyo ni katika ile hasara yao. Mambo yao mafupi mafupi, mpaka kanzu zao ni fupi pia. Kila kitu yani wao wamepunguza na Mungu amepunguzia. Kwa hiyo nataka tumswali Mtume, tufuate suna za Mtume. Suna za Mtume nyingi, suna za mswaki, suna za kablia, suna za baadia, suna za saumu, suna za kuingia msikitini ya kulia, toka suna zote bwana. Suna za kuvaa viemba, zote katika suna za Mtume zile. Hasa suna sisi mbili tu, hata hiyo ndevu pia, mankana la usharun falyukrimu, ukiwa na nyele uzikirimu. Yani hata hizo ndevu pia uziweke kiustaarabu ndevu zako za kupendeza, sio weke midevu utafikiri kishaka cha msitu kile. Ziko weka vizuri namna hii. Mwenyewe mtu ukiona kuona yani uzitengeze. Mtume kwa kutengeza ze sunna ndevu, lakini uziweke vizuri. Sunna kiemba, uvae kiemba vizuri. Sunna kila sunna, sunna ya pete uvae pete. Sunna ujaribu kuangalia kila sunna, sunna za kulala, sunna za kuamka, sunna. Kwa hivyo hii ndio tumependa tueleze, na tutaendelea katika kueleza fadhila za Dalail Khairat. Tuna kitabu ambacho kwamba tumetumiwa chaitwa Nailul Barakati fi Taarifi bi Dalail Khairat, kupata baraka katika kujulisha kitabu cha Dalail Khairat. Nala sharafa jamii fariqu hisab, yani umepata utukufu wa kusanya kipote cha watu cha hisabu. Yani watu wengi kitabu hichi kimeeleza almuqaddima, utangulizi wa kitabu. Kisha kuna na muqaddama, kuna almuqaddima na muqaddama, kuna yenye kutanguliza na yenye kutangulizwa. Kisha taarifu bikujulisha hicho kitabu. Kisha turjumatu al-Imam al-Jazuli, yani kuelezewa tarehe ya Imam Jazuli, nani mwenye Dalail Khairat, Muhammad bin Sulaiman Jazuli. Kisha sababu taalifu kitabu, kwa nini akatunga hichi kitabu. Asahu naskhi adalail, kitabu kilikuwa sahihi cha Dalail Khairat kitabu gani? Alhikmatu min taqsimi dalail. Kwa nini akaweka Dalail Khairat tusome Jumamosi, Jumapili, uanze Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi? Kuna hikma gani hapo kusoma kila siku? Jumatatu asoma mbili, asubuhi na jioni. Asubuhi wahitimisha, jioni waanza. Kisha namna ya kusoma, kaifiyatu qiraati al-azab. Kisha adabu qiraati dalail, adabu za kusoma Dalail Khairat. Kisha khasaisu dalail, khasaisi yake dalail. Kisha aqwalu ulama wa salina fi, maneno ya wanazuoni na watu wema katika Dalail Khairat. Kisha aqwalu muhibbina wal mulazimina li hadha alkitab, kisha maneno ya wenye kupenda na kujilazimisha. Yani kuna watu wamekipenda hichi kitabu na kuna watu wamekisoma wamejilazimisha. Je, wasema nini kuhusu dalaili? Kisha kueleza shuruhu dalail khairat, yani shuruhu dalail khairat, yani sherehe za dalail khairat. Yani kuna wanazuoni karibu 50 wametia sherehe ya dalail khairat, yani wamefafanua na ziko majina yake na waliotunga nana. Kisha khatimatun nasallallahu ta'ala husnaha, mwisho tumuomba Mwenyezi Mungu atupe Uzuri wake. Na sisi tuomba Mwenyezi Mungu atupe uzuri wake, atujalie wenye kudumisha Dalail Khairati, atujalie ni wenye kumuona Mtume. Ndio katika faida kubwa mujaraba ya kumuona Mtume ni kusoma Dalail Khairati. Ndio imeandikwa neno la mwisho katika hichi kitabu, kwa kuwa katika faida yake ni kumuona Mtume. Na wamba kama mwenye vitabu wengine mpaka leo hajatia cover. Kwa juma ijayo nitaangalia kama mtu akutia cover basi nitamtia cover yeye. Ikiwa ukutia cover kitabu nitakutia cover wewe. Kwa kila mtu atie cover kitabu chake ili kukihifadhi kisikatike, kisiwe cha zao. Ukitia cover siku zote kitakuwa kipya chochote, na moyo wako pia utakuwa mpya. Lakini usipotia cover kitakuwa kichafu na utakuwa kichafu, chatakatika na utakatika. Basi hivyo kitunge. Hii ni duratun thamina, lulu ya thamani, kanzu thamini, ni thamani. Wewe kitabu hichi tu shikana nacho, utaona siri zake, utaona baraka. Mimi binafsi nimeona siri zake ngapi, nimeziona baraka zake ngapi. Ukiwa na dhiki utaona dhiki zako zaondoka, ukiwa na makero huondoka, ukiwa na haja upata, ukiwa ugonjwa huondoka ugonjwa wako, ukiwa taka riziki huipata riziki yote ya nia tu. Ukisoma tia nia basi utaona masaa 24 tutaona riziki ishafika. Wewe bora wewe na nia, tena wakati mzuri, wakati wa juma ambao kwamba ni wakati wa kabuli. Sisi tuko katika kabuli na tuko katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, tuna kabuli kabisa. Kwa inshallah taala tudumisheni katika kusoma Dalail alkhairati na kupata baraka ambao kutabaruku na baraka ya siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi asemaje? Tuamul bakhili dau wa tuamul karimi shifa. Asema chakula cha bakhili, mtu akiwa bakhili basi chakula chake ni ugonjwa, utaumwa na matumbo, maana ukupa naye hataki kukupa. Lakini chakula cha mtu mtukufu ni dawa, kwa sababu yeye roho yake iko safi na chakula chake kiko safi. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu rasuluhu alam.